CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Chama cha ACT Wazalendo kimesema kualikwa kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi katika ufunguzi wa jengo jipya la ofisi ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC. Hatua hiyo ni kutia doa taswira ya Tume ya Uchaguzi kama chombo huru, kwani tume hiyo inatakiwa kuonekana na kuaminiwa kama taasisi huru na isiyotegemea upande wowote wa kisiasa.
Juzi tumepokea kadi ya mwaliko, kipenda muione wanahabari. Tumepokea kadi ya mwaliko hii kutoka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Hii kadi amealikwa naibu katibu mkuu kwa niaba ya chama na Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ZEC. Kadi hii ni mwaliko wa ufunguzi wa jengo jipya la afisi ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Jengo hili litafunguliwa kesho tarehe 16 mwezi wa 7 na mgeni rasmi ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu wanahabari, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeshindwa kutumia busara, hekima na uadilifu, kwani si jambo jema kumwalika Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na zaidi ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye ameshapitishwa na chama chake katika ufunguzi wa jengo hili la Tume ya Uchaguzi. Sisi tunaona hatua hii ni kutia doa taswira ya Tume ya Uchaguzi kama chombo huru. Tume ya Uchaguzi inatakiwa kuonekana na kuaminika na kuaminiwa kama taasisi huru na isiyoegemea upande wowote wa kisiasa.
Akitoa ushauri kuhusu kiongozi gani ambaye anastahiki kualikwa katika uzinduzi wa jengo hilo, katibu mwenezi wa ACT Wazalendo Taifa, Salim Bimani, hapa anaeleza.
Tume itumie busara. Tume haikutumia busara. Hichi chombo kinapaswa kionekane katika misingi ya kutoegemea. Leo unamchukua mgombea wa Chama cha Mapinduzi aliyokwisha kupitishwa, licha kama ni rais wa Zanzibar, wako watu kabisa kabisa. Hii tume imewekwa chini ya ofisi ya makamu wa pili wa rais, kuna katibu mkuu. Tumewataja viongozi, kama ni jambo hili ni kubwa zaidi, basi viongozi wa juu wapo wa aina hiyo, wangepaswa wao huende kufungua. Na kwa nini likafunguliwe sasa, muda mchache kwenda kwenye uchaguzi? Muda ulikuweko huko nyuma, kwani kufunguliwa? Lina misingi ipi ya kufunguliwa sasa? Kwani lisingojee baada ya uchaguzi? Lakini ni mapenzi ya kuonyesha upendeleo kwa mgombea mmoja. Sisi kama chama cha ACT Wazalendo tunaiambia tume kwa udhati kabisa, haikutumia busara katika swala hili, na hatuamini kama hili litakuwa. Pengine atatokeza mengi wakati tumebakia, tushaingia katika mchakato. Sisi tushamaliza kwa upande wa Zanzibar hatua moja kubwa ya kuwapata wagombea au kuchukua maoni ya wagombea. Tunakwenda kwenye vikao vyetu.
Na vyama vingine vinaendelea. Hao CCM washamaliza kuchukua fomu za ubunge, uwakilishi, rais ndio washampitisha kwenye mkutano mkuu wao kabisa kabisa, washamaliza. Kwa maana hiyo tayari tumo ndani ya uchaguzi. Leo tume inakwenda kumchukua mgombea rasmi wa urais aliyekwisha kupitishwa na mkutano mkuu, licha kama ni rais wa Zanzibar ambaye anagombea, unakwenda kumpa fursa ya kwenda kufungua jengo la chombo kikubwa kama tume. Uadilifu huo wa tume, busara haikutumika. Tutashuhudia kesho makundi ya hamasa kijani, hutuba za kihamasa za kuelekezwa tume kuwapelekea watu. Sisi tunasema haya kama chama kilicho makini.
Je, kwa upande wa mwaliko huo kwa ACT Wazalendo watahudhuria? Hapa Bimani anajibu la swali hilo.
Hata kama katiba inamruhusu, haikuwa busara kwa tume kumwalika kipindi hiki ambaye yeye ni mgombea. Hata yeye mwenyewe akijitizama Mheshimiwa Rais, na bado ana muda wa kutafakari ili kuonyesha uadilifu wake. Kesho asende kwenye shughuli hii, aruhusu mtu mwingine aende, ili yale mazingira ya kuonekana katika nchi pana uadilifu. Nimesema hapo, tume ingetumia busara kualika viongozi wengine, si kumwalika mgombea wa chama kimoja ambaye kishapitishwa, lakini ni rais, lakini vile vile ana nafasi nyingine, ni mgombea wa huo urais, na chombo kinachosimamia ni hiyo tume. Unapomwalika na vishindo na shughuli nzito, unataka kuambia nini watendaji watakokuwa watume wa nafasi zote? Wataona huyu ndio anayopaswa kutekelezewa yale ambayo anayopaswa. Kwa hivyo uadilifu haupo katika misingi hiyo, na bado sisi kesho hatutohudhuria shughuli hiyo. Kama chama cha ACT Wazalendo hatutohudhuria shughuli hiyo, na sare zao za kijani ambazo tayari zishakuwepo. Hii ni shughuli ambayo imetengenezwa katika misingi hiyo, sisi hatuto.
Akizungumzia mchakato wa uchaguzi wa kura za maoni kwa upande wa ACT Wazalendo, Bimani anaeleza.
Kina mama hawa na walioomba uwakilishi wa viti maalum walikuwa ni 51. Walioomba udiwani walikuwa 178 na udiwani viti maalum ni 68. Sasa mchanganuo katika nafasi za ubunge, wanawake walijitokeza kugombea ubunge wa majimbo walikuwa 13. 13. Hawa wamejitokeza kupambana kwenda kwenye majimbo 50, wanawake 13 wamekwenda kuomba nafasi ya ubunge. Wakilishi jumla ya wanawake ni 15. Hawa wameshuka majimboni kwenda kupambana, wanawake 15. Udiwani wanawake 12 wameshuka kwenda kupambana katika udiwani. Kwa hivyo sasa ni jumla ukichukua wanawake wote ni 40, ni sawa sawa na asilimia 9.2.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.